Ilileta maswali, ilileta maswali kwa sababu sote tunafahamu soka limejitenga na vitu kama hivi vya kisiasa na dini, kama FIFA ndo mama wa mpira duniani na ulimwenguni, kanuni na taratibu zinavyosema.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ileta maswali, na ukiangalia kweli kuna hiyo changamoto kilichotokea siku mbili nyuma na hicho ambacho wamekisema leo, na of course hiyo ndo kazi ya PR department
Mm.
ya taasisi yoyote.
Mm.
Pengine kunakokuwa kuna uncertainty, kunapokuwa kuna changamoto kwenye jamii, kuna mkanganyiko, basi wao wanakuja mbele na taarifa rasmi kwa ajili ya ku clear the air, kusafisha kile ambacho kimefanyika, na of course wamefafanua kutokana na hiyo situation.
Ndio. Mm.
Mimi binafsi nahisi kama walichelewa kidogo, lakini afadhali wametoka mbele wameweka hivyo, kwa sababu taratibu za mpira zinapinga kabisa na sheria ziko wazi. Ukiachana na FIFA, ukienda kwenye katiba ya TFF, article namba 5 yenyewe naweza nikaiquote inavyoelezea kuhusiana na hii situation.
Ndio.
Kwa hiyo naomba nisizungumze maneno yangu mimi, nizungumze katiba ya TFF article number 5 inayozungumzia neutrality and institutional independence.
Mm. Ndio.
Kwa Kiswahili tunasema kubaki katikati na kuwa huru, yani kutoegemea upande wowote kwenye mambo ambayo yametajwa hapa.
Ndio.
TFF is neutral in matters of politics and religion. TFF wako neutral kuhusiana na mambo ya kisiasa na ya kidini, hawako upande wowote, wako katikati.
Mm.
Wanaendelea kusema kwamba the members of TFF shall also be neutral in matters of politics and religions and shall ensure that their own members remain neutral. Inaendelea kueleza katiba ya TFF kwamba members wote wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wanatakiwa kuwa kutofungamana upande wowote kuhusiana na mambo ya kidini pamoja na kisiasa. Sio TFF tu, mwanachama.
Mm.
Na ukizungumzia wanachama unazungumzia clubs zote na FA zote za mikoa yote pamoja na hivyo na wanachama wake.
Mm.
Haya, na members wake inaweza kawa labda rais au whatever na kadhalika. Inaendelea kusema hivyo, TFF shall remain independent and shall avoid any forms of undue political interference.
Mm. Ndio.
TFF shall manage its affairs independently and shall ensure that its own affairs are not influenced by any third parties.
Mm. Ndio.
Hapo wame clear kabisa, yani wameweka mambo sawa kwamba TFF inatakiwa ibaki kuwa huru na isiingiliwe na mfumo wote wa kisiasa.
Eh, mambo ya kisiasa, yes.
Yes, yeah, na ishughulikie mambo yake ikiwa huru, na ihakikishe kwamba mambo yake hayahusishwi, yani hayako influenced na upande wa tatu, ina maana labda aidha serikali.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo katiba ya TFF iko wazi. Kwa hiyo ukiangalia kile kilichofanyika juzi, wana haki ya kutoka na kutuambia why ilikuwa vile, kwa sababu mfumo wa mpira wa miguu duniani na wa TFF.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.